Tumpambe Kisaro, tumpe kura za ndio. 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 Tumpambe Kisaro, tumpambe Kisaro, tumpe kura za ndio. Kisaro moto! Hapo daima.
Nchi ya Tanzania unahitaji mtu mwenye busara tele, ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi, asiwe amevaa ngozi ya kondoo, ameficha makucha ya chui mbaya.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi. Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi, anayejiamini ili aaminiwe na wananchi wake anaowaongoza.
Ili tumpate mgombea mwaminifu.
Tumpate mgombea mwaminifu.
Kiuno chako chembamba chaniua. Hey. Sasa we zipo wewe, mimi nakala kubembeleza ufunge, wewe unaniletea tatizo. Nitakuacha mimi wewe. Oho, we haya. Sasa nilikuwa nasemaje? Watanifukuzaje kazi kwa makosa ambayo mimi hata siyajui? Sasa na uzee huu mimi nitafanyaje? Kwanza nitaenda wapi? Lakini basi kwa sababu wao wameamua, na mimi lazima nitafute akili, vinginevyo wewe ngoja tu. Haya, alafu hapo mnifanyaje tena eh? No? Ah, mimi niliacha glasi imejaa mpaka hapo. Wao kuna mtu yaani mmeamua kunifuata kumbe mpaka huku mimi na kunywea pombe mnifanyie visa vyenu. We mama unayeniuzia pombe hapa, nasema uje haraka hapa. Wewe Barmaid wa baa hii, kuja haraka hapa ujibu mashtaka yangu, sababu mi naona sasa huu mchezo umezidi. Kama huji nitafanya fujo au
Wewe mzee unafanya nini hapa? Kwa unafanya fujo?
mimi sijafanya fujo mama. Hmm?
Unapiga piga kitu kelele hapo unasema hujafanya fujo.
We mama, hebu angalia wewe umefanyaje hapa.
Kwani nimefanya nini mimi?
Wewe uone, angalia hiyo glasi pombe mimi niliacha imejaa iko nusu.
Kuna chupa hapa na chupa na kuna pombe hapo kwenye glasi.
Sasa kwenye chupa mna pombe.
Shida gani? Unaniuliza mimi?
Sasa
Alikunywa ni nani? Mimi wewe?
mimi nilikunywa tu, nilikuwa nimekata shingo tu kidogo. Yote ile imeenda wapi eh?
Ah, ulidhania ni maji yale. Ulidhania ni maji? Unacheka?
Kumbe nimejua unakuwa mkali kwa sababu gani. Kumbe wewe wateja wako wakienda kujisaidia chooni, wewe unaiba vya zao na kunywa.
Mzee acha kufanya fujo mzee. Mzee acha kufanya fujo, nitakutia mgambo mimi. Acha kufanya fujo mimi.
Mgambo. Sasa nasemaje? Nenda kamletee mkurugenzi Kisaro bia moja ya maisha.
Muda umekwisha na sisi tunataka kufunga baa hapa.
Moja tu wema, moja tu basi.
Lete pesa.
Sasa mkurugenzi mzima unategemea siwezi kuwa na hela eh? Wewe nataka sasa rudi, basi rudi bwana.
Unataka bia utaki?
Hey, rudi.
Lete upesi, lete upesi, muda umekwisha.
Punguza ukali wewe. Yeah. Ukali kama chui. Lakini ona chui walishamzalisha. Acha usiogope.
He?
Wewe unafikiri mimi nimelewa?
Lete pesa hiyo.
Ai, chukua ukalete.
Na hii ni ya mwisho.
Sasa nilikuwa na masemaji. Haiwezekani mimi wanifukuze kazi mimi makosa mimi siyajui sasa. Hii mambo gani sasa? Kweli hii eh?
Bia hii hapa ya mwisho.
Oh, asante sana.
Unakwenda na muda unaofanya haraka.
Eh?
Maana muda umekwisha.
Njoo, njoo basi.
Nini tena? Nini tena?
Njoo we njoo.
Fanya haraka.
Sawa, hamna tatizo. Sasa hebu nawe kachukue moja.
Asante, asante sana. Asante mzee.
Asante. Eti asante asante mzee. Wewe angalia zitakuja kutokea puani. Ona.
Hawa bwana, yaani lazima wanasema sasa. Sasa nakunywa pombe tu kuanzia saa ngapi? Pombe pombe. Akili yangu imevurugika bana. Hawa ndio wanaonivuruga mimi hao. Sasa wewe fukuza kazi tu mtu bila sababu. Kweli inakuja? Lakini nasema tu mimi hapa watani nao tu mpaka nione mwisho wao. Wewe ngoja. Wanachezea mzee Kisaro wao wanafikiri nini? Basi hamna malaiki oh, eti wajibu. Nisiwajibike kweli, siwajibiki mimi.
Asante sana mzee Kisaro, asante sana. Hey, huyu mzee kalala. Toba na ilodomo. Sasa huyu kwa mfano, si nichukue hii saa. Simu kuna kitu humu. Nafikiri aliziweka humu huyu. Lakini si nimwamshe maskini. Mzee. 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 Mzee Kisaro.
Eh? Eh? Ala.
Nifikiria unataka kuanguka.
Kweli vipi eh?
Nifikiria unataka kuanguka.
Mimi nimelala bana na starehe, wewe unakuja unanifanyia fanyia tu.
Kwani mzee leo kuna nini? Maana yani hata sikuelewi. Umekuja unafanya fujo. Mzee Kisaro, yani leo unashangaza mara unalala. Hata yani nashindwa kuelewa una tatizo gani.
Ngoja kwanza, wewe unanifahamu mimi?
Na sikufahamu mzee Kisaro.
Mimi ni nani?
Wewe mzee Kisaro kila mtu anakufahamu. Kila siku unakuja na pajero lako na dereva wako anakaa kwenye gari kule na sikufahamu wewe.
Wa wapi? Alo, kumbe najulikana bwana.
Kila mtu anakufahamu mzee Kisaro.
Wewe unasema nina matatizo, ni kweli. Na yananisumbua sana. Wewe unajua kusoma gazeti?
Najua kusoma.
Uliza. Aha, sawa. Sasa chukua hilo gazeti. Soma mambo yote yamo.
Raisi aenda Msumbiji.
Bana, sio hapo bwana wewe. Wewe unasema pengine bwana.
Haya. Magunia ya korosho yaozea ghalani.
Oh. Achana na mambo ya wakulima wewe. Haiya. Wewe mimi.
Mifugo yafa kwa kukosa huduma.
Oho, lete gazeti langu hapa. So wewe una mimi kwamba sema hapo, unasema pengine.
Asa si ndio kulivyoandikwa, usingenionyesha mali kwenyewe mzee Kisaro, jamani una visa.
Bana, sio hapo bana. Ngoja nikuonyeshe. Wewe nakwambia soma penyewe umekaa oh, ehe. Sasa soma hapo. Hayo maandishi hayo makubwa.
Haya.
Soma kwa kituo. Alafu utaelewa.
Baadhi ya wakurugenzi wafukuzwa kazi, wasema hawawajibiki.
Ehe. Ya. Hapo hapo. Basi. Baadhi ya wakurugenzi wanaofukuzwa kazi, na mimi ni mmojawapo mama. Kama hujui.
Asa wewe kwa nini, kwani wao sio ambao hawajibiki? Wewe si unawajibika kila siku unaenda kazini, tunaona pajero yako inapita inaenda kazini. Wewe na mapesa yako una wasiwasi gani? Si uachane tu na makazi yao ufanye shughuli nyingine.
Wewe sio rahisi wewe. Wewe unafikiri ni rahisi kweli?
Mtu una pesa una wasiwasi gani? Unafanya shughuli nyingine tu, unachana mambo ya majungu majungu ya maofisini huko. Kwa nini hata usigombee? Unaweza ukagombea.
Kugombea nini sasa?
Kwa sababu hapa wateja wangu wakija kila siku, mkurugenzi fulani anagombea, mkurugenzi fulani anagombea, mkurugenzi fulani anagombea, sijui afisa gani anagombea, kwa nini usigombee?
Mimi bana, mimi siwezi, si kwanza sijui kugombana.
Hukunielewa mzee Kisaro.
Ila
Namaanisha kugombea ukiwa na maana kwa kutumia majukwaa, unaongea na watu, eh?
Unawaeleza, wanakupa kura na unapata kula. Ndo maana yangu hiyo.
Sasa we mbona uwe, hebu sema tu moja kugombea nini sasa? Hebu sema basi vizuri.
Kugombea kwa mfano labda unagombea ubunge au unagombea urais. Ndio nachokizungumzia mimi.
Hapo naona unasema kitu cha maana. Sasa hapo. Ala. Kweli. Ya, hapo ya umenikumbusha kweli. Ase. Sasa hebu wewe unaonaje? Mimi nafaa kugombea nini? Ubunge au urais?
Kwa jinsi ninavyokuangalia wewe, wewe kabisa unafaa kugombea ubunge. Ubunge ndio unakufaa kabisa.
Awe. Kumbe nafaa kuwa mheshimiwa mbunge Kisaro.
Safi kabisa, Mheshimiwa Mbunge Kisaro.
Mbunge Kisaro. Oh. Hivi wewe mama. Hivi wewe unaitwa nani kwa?
Mimi naitwa Mama Njeru.
Yaani mimi sio yaani haki ya Mungu. Alikuwepo kabisa kichwani kabisa sasa.
Hamna haja ya kuhangaika, hamna hata haja ya kujali.
Yaani Mama Njonji wewe haya.
Mama Njeru, Mama Njeru, usiniharibie jina. Mama Njeru, Mama Njeru.
Mama Njeru, huyu Njeru sasa mme au mtoto?
Yeah. Njeru ni mwanangu.
Wa kike wa kiume?
Dume.
Ama kumbe umeongeza idadi ya sungusungu.
Dume. Niongeza idadi ya sungusungu.
Sasa ya chukua hii hela.
Asante. Za nini hizi?
Ukamnunulie kaptula ya sungusungu.
Asante sana, asante sana mzee.
Okay, sasa.
Asante sana, asante sana, asante.
Ya, asante sana Mama Njonji kunifumbua akili.
Mama Njeru, Mama Njeru, Mama Njeru, Mama Njeru.
Maana Mama Njeru.
Njeru.
Oh, sawa sawa. Sasa kwa sababu umenipa wazo zuri, mimi naamua kwamba leo tunasherehekea mimi na wewe Mama Njonji mpaka nani tunakwenda hata hoteli basi, halafu kuwe ndio
Twende hoteli afu nitarudi saa ngapi? Maanake yani nakushangaa sana.
Nitakurudisha, hatutakaa muda mrefu mama nani.
Hatutaka muda mrefu eh?
Ndio utafika tu pale, wewe utakunywa kama bia yako moja, halafu gari yangu itakupeleka mpaka nyumbani kwako.
Lakini useme tufanye upesi upesi kwa sababu unajua tena wengine hapa ndio wake za watu. Sasa unajua mume wangu tena atapata wasiwasi, kwa hiyo mume wangu ndio hivyo, mimi ndio hivyo yani.
Asiwe na wasiwasi. Uko mikononi mwa Kisaro, uko salama salimini. Nitakurudisha kwa mume wako bila matatizo, hata kwaruzo. Sasa nilikuwa nasemaje? Huyu mama amenipa wazo zuri sana. Mimi nilikuwa hata silioni hivi kweli. Na mabamedi wana akili hawa. Alafu namtembeza ile miguu yake, nisingekuja huku. Wala. Ya, sasa nasema kwamba nafaa. Kumbe lakini kweli mimi nafaa kugombea ubunge. Nafaa kwa sababu gani? Kwanza nina pesa, pesa nazo. Alafu najulikana sana, ninavyoonekana wananifahamu wengi. Alafu tatu, nimezaliwa hapa hapa. Nani ambaye ataninyima kura? We. Safi kabisa. Sasa sasa nasemaje? Sasa uko tayari bado jamani? Sasa mbona wamenyamaza? Kuna nini? Hapana, ngoja niwafuate. Ngoja nakuja huko huko ili tuende. Wewe.
Naomba kuzungumza na George. Ndio. Unasemaje? Ametoka saa ngapi na ametoka na nani? Ha! Mimi mtu ananiambia hapa anatoka kwa maana gani?
Lazima nishughulikie hili wazo. Lazima kabisa. Manake unajua pata bunge lazima nita ama hivi leo ofisi imekaaje? Vitu vimekaa shagala bagala, halafu na mafaili. Si kweli leo humu Na meza, aish. Meza nayo imejaa vumbi tu, yani hawajafuta hata meza. Hawajafagia, hawajafuta meza. Halafu aha, wanachezea na simu kama sipo. Ah. Hivi nani huyu anaweza ni nani huyu? Okay. Lazima sawa sawa. Na Monica, hey, hey. Sasa humu ndani utadhani kuna matrekta manane yanapishana hivi. Hii yote kazi ya Mama Njeru. Hiyo jana hiyo, sasa yeye na Rashid ndio akaanza kushabikiana. Yeye na Rashid ushabiki tu. Kia tukiingia baa wao wanashangilia. Mzee Mbunge Kisaro, na mimi nawaambia naonea pombe tu. Wapi? Wanakunywa. Wanakunywa wanashangilia. Mzee Mbunge Kisaro anasema niko hapa. Mzee Mbunge Kisaro hapa. Mzee Mbunge Kisaro. Ya.
Boss, umeniita?
Eh? Niite mara ngapi wewe? Eh? Hebu angalia, ofisi imekaa. Viti angalia vilivyokaa shagala bagala, alafu ofisi chafu haijafagiliwa, meza hata meza kufuta tabu. Yaani kweli, alafu na anachezea simu.
Hamna mtu anachezea simu bosi.
Eh? Wewe nifanye sina akili sio? Eh? Wewe Monica, hivi wewe unasahau wajibu wako unavyoonekana. Unawachekea wafagizi wa ofisi wewe. Haiwezekani ofisi katika hali wakati usomizi wako. Inaonekana wewe hujali kazi wewe. Ah, angalia sana. Mimi sipendi kabisa namna hiyo, usichezee kazi bwana. La. Okay, sasa ya. Hebu niambie nani Alamdini amepiga simu?
Alamdini hajapiga simu.
Ya. Ah, oh. Na alihusiani naye? Naye maana alikuwa apige simu.
Hata yeye hajapiga simu.
Ama. Halafu kulikuwa na mizigo ya kutoka Tunduma ilikuwa aje nayo Bwana Makongo. Malori mengi sana. Yaani nataka kuniambia mpaka saizi halijafika lori hata moja yale.
Bosi, mbona sijapokea mzigo wote mimi hapa?
No, Monica, nini kinafanyika ofisini hapa kama mimi mkurugenzi sipo? Eh? Mambo yote kama sipo yanalala tu, nyewe mnafanya nini sasa hapa? Namna gani? Sasa hii kweli kiwanda kitakwenda katika hali hii sasa? Yaani mnamtegemea mtu mmoja tu, mimi mambo namna hii. Okay, sasa anyway, sawa. Sasa nimeondoka toka jana na leo asubuhi hebu niambie Monica, haijaja cheki hata moja?
Ilikuja cheki moja lakini kutoka kwa Alamdini shilingi 500,000.
500,000 advance.
Ndio. Hakusema
Ama huyu mpuzi kabisa huyu. Mimi nimemfanyia kazi za maana, nimempa vibali, macontract yale, yeye amepata faida kwa mamilioni. Leo kunipa pesa zangu milioni 10 tu, anaona no. Puzi gani? Abu andika. Andika. Umpigie simu mkali sana. Andika. Nazitaka zile hela. Nazitaka zile hela. Haraka sana sana sana.
mara tatu.
Ndio. Fanya haraka. Alafu no Monica, no, hebu rudi. Ya. Ya, okay. Kuna jambo gani tena? Okay, ya. Yani ya, nimekumbuka. Monica. Kuna kijana mmoja anakuja ofisini kwako anakaa muda mrefu sana. Ni nani yule? Anaitwa nani?
George mdogo wangu yule.
Mdogo wako baba zima lile? Wewe? Au mweniko anataka kunifanyaje wewe?
Hapana bosi.
Hapana, maana yake nini?
Sio hivyo. Unanifikiria vibaya tu. Siwezi kukufanyia vitu kama hivyo bosi. Bosi, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Siwezi kabisa.
Oh. Ya, nashukuru Monica. Kumbe unajua. Safi sana. Ya, okay. Sasa unaweza kwenda no, lakini no, ngoja. Ya, nimekumbuka. Umeshughulikia leseni. Maana yake naona tarehe ya oh, zimesha.
Ndio.
Umemwona yule kijana wetu? Ah, umempa haki yake.
Kama kawaida yetu bosi.
Eh? Kama
Safari hii bosi amenisaidia sana.
we.
Nimeshughulikia cheki leseni zote bila wasiwasi.
Aba.
Mpaka zile leseni zile ulizoandika kwa jina la babu yako, leseni ulizoandika kwa jina la shemeji yako, na leseni ulizoandika kwa jina la mdogo wako.
Aha. Ndio. Ah, safi sana.
Zote bila wasiwasi, haraka haraka. Yaani amenisaidia sana.
Safi sana Monica, safi sana. Hapo ndipo ninapokupenda Monica. Wewe unajua kutafuta pesa kuliko mke wangu Mama Mboni.
Safi sana. Unajua tena mama Mboni mke wangu, yeye kazi kupokea tu pesa na kuzitumia tu, lakini zinakotoka hajui.
Bosi, bosi.
Sasa kazi nzuri sana.
Umesema nikampigie simu Alamdini. Umesema nikampigie simu Alamdini.
Ya, kampigia simu. Alafu hapo hapo uje unisomee nyota zangu eh?
Sawa.
Uje unisomee nyota. Fanya haraka. Ya, sasa nilikuwa nasemaje? Unajua kufa. Ya, eh?
Gazeti. Gazeti nimeleta.
La leo safi.
Ndio.
Sasa hebu nisomee. Ya, safi.
Nianze na nyota yangu kama kawaida yetu bosi eh?
Leo soma nyota yangu tu basi.
Siku haitaanza vizuri.
Ya, sawa sawa Monica. Ofisi chafu, simu mnachezea, viti vinakasha galabagala. Mama yangu, yani ni ya la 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 la. Basi. Basi naona nimekwisha sasa. Yaani kama ndio hivi. Mama mama. Osh.
Hata hivyo, nyota yako inaungana kichwa na Nemona inayoonyesha bahati nzuri kwa upande wako.
Bahati nzuri.
Aragon inaashiria boss, Aragon maana yake nini?
Acha maswali Monica. Soma hiyo nyota yangu pesa. Bahati nzuri. Kumbe imeanza vibaya au hebu endelea, fanya haraka eh?
Aragon inaashiria hali nzuri kifedha na leo unaweza kupata bonus.
Milioni 10 ya Lamdini, Ali Huseni ndio
Mpangilio wa nyota zako angani unaonyesha matumaini makubwa kwako.
yale malori bwana.
Kama una mipango mikubwa endelea nayo, kwani kuna mavuno makubwa mbeleni.
Sasa Monica, unaenda haraka haraka sana. Hebu anzia pale kwenye bonus. Ya. Ama bahati nzuri kumbe ala.
Aragon inaashiria hali nzuri kifedha na leo unaweza kupata bonus.
Eh? Milioni 10 ya Lamdini, Ali Huseni,
Mpangilio wa nyota zako angani unaonyesha matumaini makubwa kwako.
Ile mizigo malori yakija yani.
Kama una mipango mikubwa endelea nayo, kwani kuna mavuno makubwa mbeleni.
Mipango mikubwa. Sawa kabisa. Kumbe sawa kweli bana, mambo yameshajipa. Sasa nagombea eh?
Eh?
Monica, sasa nagombea kabisa, sasa nagombea bila kuambia.
Boss. Boss, unagombea nini?
Eh? Eh?
Unagombea nini?
Ubunge wewe, haya. Ubunge Monica wewe. Wewe vipi unafikiri?
Boss.
Sasa eh?
Boss, unagombea ubunge?
Ndio. Sasa wewe unanionaje? Eh? Yaani unanionaje? Sifai mimi kuwa Mheshimiwa mbunge Kisaro? Mheshimiwa mbunge Kisaro? Rashidi, Monica, wafanyakazi leo hapa hawapo.
Amefika. Amefika.
Amefika yuko wapi?
Huyu, huyu.
Mimi huyu yuko wapi? Huyu wapi?
Huyu, huyu Rashid huyu.
Nani? Nenda nyumbani eh, Rashidi. Kamlete mamboni haraka sana. Hebu naandika hapa.
Sasa mzee,
Andika zile pesa Alamdini. Uwe mkali tafadhali.
yule mama hakubali mpaka unipe kibali mzee.
Leo dharura Rashidi, mwambie dharura mzee ofisini mara moja kwenda.
Boss, sasa huyu Alamdini nitakapompata kwenye simu nimwambie kwamba umekwama kidogo akusaidie, au nitamwambiaje kwamba unahitaji pesa?
Alafu ya. Come on. Mkurugenzi mzima ni kwame, una maana gani?
Gari haina mafuta mzee.
Sio kwa kelele na wewe. Sio kama nimekwama. Sikiza. Huyu bwana anajua kabisa kazi ninayomfanyia sio ya bure. Anaelewa kabisa kwamba nimempa vibali, makontrakti, majude gani, anaelewa kabisa kwamba nilichomfanyia sio cha bure.
Ah.
Milioni 10 hizo Monica, nipa senti yangu.
Mzee, gari haina mafuta.
Kwa Okay, Monica, utampe 5,000 za mafuta eh?
Gari haina mafuta.
Sawa.
Alafu mzee, naomba hela kidogo kule mama watoto nimemwacha na hali mbaya sana leo.
Okay, Monica, mpe shilingi 10,000 za mkewe.
Boss?
Haya, kwenda.
Unipe Monica. Umezoea kunizika.
Sasa hakuna kuzuba. Bahati haiji mara mbili bwana. Kisaro sasa usilale. Lazima uanze kulishughulikia swala kama mambo yanavyoonekana yanakunyoke. Sasa yes, nimpigie simu Joseph. Sawa sawa. Okay. Sasa manake mambo ya kampeni yanataka mtu ambaye ni wa karibu sana. Vinginevyo mambo hayaendi bwana. Hello. Hello. Ya, nani mwenzangu? Joseph. Ah, asante sana. Ba, ni Mr. Kisaro hapa bana. Ya, niko ofisini. Ehe. Ah, si jambo. Shughuli kama kawaida. Sasa marahaba. Si jambo sana. Hali yako?
Sasa ni hivi bwana, na swala haraka. Ni hivi. Uza tiketi yako ya kwenda Mbeya, uje haraka hapa ofisini. Limezuka jambo moja la maana tamu sana kwangu mimi na mke wangu na watoto, hata na wewe Joseph. Yaani na raha hapa siri yangu. Sasa njoo haraka basi tuongee. Ya, hapana, siwezi kukuambia kwenye simu bwana. Hili jambo yani ni nyeti safi sana. Ya. Basi ngoja nikwambie. Sasa ni hivi. Mimi mwenzio bwana, kuanzia leo nimeamua kugombea ubunge kabisa. Yes. Ama. Ya. Aya. Sasa mbona unanicheka? All right. Yeah. Pesa wapi? Pesa zimekuja hizo milioni 10 bwana.
Hazijaja bado.
Mama yangu.
Ameniambiaje?
Nini?
Amesema ukutane naye leo wakati wa chakula cha jioni. Alafu wakati mnakula mtakuwa mnazungumza kuhusu hizo pesa.
Monica, huu sio wakati wa kwenda kula vyakula hotelini. Mimi nataka kuanza kampeni hapa ya naanza. No. Alamdini. Umemwambiaje sekretari wangu? Wewe unajua kabisa niliyokufanyia sikufanyia bure. Wewe umeshapata faida mapesa yako mamilioni kwa mamilioni. Sasa mimi ndugu yangu kunipa milioni zangu 10 unaona tabu sana. Una maana gani? Sasa nasemaje? Kwamba niambie moja, hizo pesa unanipa au hunipi? Basi. Wewe Alamdini unanicheka. Una maana sifai au nini?
Unanitia nini saizi wewe?
Ya.
Nakuuliza unanitia, si umetoka nyumbani sasa hivi?
Mama Mboni, ngoja kwanza.
Unanitia nini?
Okay, sasa ya una no, niletee bwana. Yeah, exactly. Oh, sawa, nitashukuru sana. Yeah, okay.
Aha, ndicho nachonitia eh?
Ngoja kwanza.
Ndicho nachonitia sio?
No. Mama pepo. Ya, niko. Nitashukuru. Fanya haraka. Asante sana. Mama Mboni, umekuja wakati mwafaka mke wangu. Come on. Safi sana.
Anafanya nini hapa?
Nani?
Huyo hapa.
Ni wapi tena?
Huyo.
Nini? Oh, sasa nani Monica?
Boss.
Alambini leta zile pesa, nimeshamaliza naye.
Sawa.
Sasa mabaki Hussein. Ali Hussein nani mamwambie nataka zile hela. Uwe mkali watu wa pesa zetu, lazima leo tupate zote. Yeah, exactly. Nani? Mama Mboni, yani umekuja wakati mwafaka.
Wakuja kuona chai yako ya asubuhi sio?
Wala sio hayo.
Maanake mwanaume wewe mtaani kote unajulikana.
Sio.
Asante sana, nimeyaona.
Rudi bwana.
Nirudi kwenda wapi?
Mama Mboni.
Ulichonitia nimekuona, nirudi kuja kufanya nini?
Punguza mchecheto mama watoto.
Ehe, unasemaje?
Ya. Mwenzio, kuanzia leo nimeamua kugombea ubunge.
Eh?
Kabisa yani. Sitanii yani. Yaani ninao.
Unasemaje? Hebu acha kunitania niambie ulichonitia saa hizi.
Mama Mboni,
Unataka kufanya nini?
wewe ndio unaanza kuleta mambo ya utani. Mimi nakupa mambo ya maana, wewe unaanza unanicheka. Una maana gani? Nakwambia hivi, mwenzio, kuanzia leo nimeamua kugombea ubunge.
Atakuchagua nani? Ni nani kati ya watu wote hawa atakaye kuchagua wewe? Ni nani asiyekufahamu?
Aha. Mama Mboni, kama hawatapatikana tutawanunua. Basi ni kuwapa tu pesa, vyakula, mahitaji, nguo, ni wewe ya, lazima tutapata. Maana hapo unatumia akili. Safi. Hivyo ndio nchi inavyokwenda Mama Mboni, eh?
Kuna mgeni. Kuna mgeni.
Na au Joseph.
Samahani sana, sikujua kama una wageni mzee.
Bila samahani.
Eh?
Shemeji yako naye hapa.
Za siku shemeji, habari za maisha shemeji, hatuonani eh?
Nzuri nzuri. Ah, salama tu. Shughuli zimekuwa nyingi kidogo.
Yeri tuko hapa hapa shemeji. Haya, mwenzangu naye hajambo.
Kwa kweli mambo mafua yalikuwa yanamsumbua sumbua kidogo.
Ehe.
Basi. Manake nyie mkianza hapa, mimi nimewaita hapa na shughuli zangu.
Sawa sawa.
Mtafutane kwa wakati wenu.
Sawa.
Ya sasa ya Joseph, nimemwita mama watoto hapa.
Ndio. Ndio.
Tukawa tunaongea na swali moja nyeti, eh?
Ndio ndio.
Ya. Unaona? Sasa na wewe inabidi nikwambie ni kwamba mimi mwenzio bwana, eh?
Sawa sawa.
Kuanzia leo nimeamua kugombea ubunge.
Ndio.
Kabisa yani, unafikiri?
Wewe Joseph.
Yaani Baba Mboni, hata rafiki yako mpenzi unamtania.
Samahani.
Niambie.
Nilidhani unamtania mimi peke yangu, hata rafiki yako mpenzi Baba Mboni.
Mama Mboni, ngoja kwanza. Hebu nyie niambie. Hivi kweli nyie mmepatana au nini?
Hivi ndugu yangu, maana kama hata kukuchukua atakaye kuchagua nani?
Sasa wewe sasa nyie mbona mambo ya Joseph ni hivi? Wewe uko uliko Mbeya unafanya shughuli nyingi sana.
Ndio, ndio.
Tunapata mapesa katika mamilioni.
Ndio.
Mama Mboni hapa shemeji yako ana miradi si 20 na ngapi, si 40, hata sielewi ni mingapi.
Sawa.
Na inaingiza pesa nyingi sana. Sasa pesa zako unazokusanya kule na za Mama Mboni, yaani kweli tushindwe kuwanunua watu katika jimbo letu?
Ndio. Ndio.
Inawezekana kweli?
Mimi kama naona mimi kuna njia nyingi za kupata pesa.
Ndio shemeji.
Kama vile kama anataka biashara atafanya shemeji yako.
Mimi hili kwa kweli tufanyeni biashara.
Maana shemeji kwa kweli anaweza kufanya biashara.
Lakini nikiwa mbunge sasa.
Eh?
Nikiwa mbunge tu ndio tutafanya biashara zile kubwa kubwa kwa kibali cha Ikulu.
Eh?
Aho, unafikiri mchezo? Mimi nikiwa mbunge bana, basi Ikulu ni halali yetu. Wewe umewahi kumwona mke wa rais?
Mke wa rais.
Yeah.
Mke wa rais kwenye gazeti.
Ay, unaona kwenye picha. Ya, safi. Sasa alafu ngoja, alafu na wewe Joseph wewe. Wewe umewahi kufika Ikulu?
Ah. Ikulu nimefika kwa sababu si nani pale ambapo kuna njia ile nani?
Oho, bwana, wewe mwanaume usiseme wewe hujui tu, usione aibu. Baba, shemeji yako ile shamba alafu unajifanya juaji. Wewe hujafika bwana. Sasa utafika. Unasikia? Kwa sababu gani? Nikiwa mbunge wanasema kwamba huwa unakuwa mbunge wa zamu.
Ehe.
Ukiwa mbunge wa zamu wewe unahudumia Ikulu. Wageni wakija, wewe ndiye ambaye unapanga mahali pa kufanya mikutano, unaandaa mambo ya vyakula sijui, unaona? Mambo yote unafanya. Mwishoni pale sasa huwa wanakaa mstari mmoja.
Ndio. Mstari mmoja.
Namna hii. Mama Mboni, acha ushamba bwana. Tafadhali tulia. Hapa tuko Ikulu. Joseph na Mama Mboni hapa tuko Ikulu. Sasa nimwapeleke kwa sababu mimi ndio wazamu. Nimeshamaliza kazi. Mstari mmoja. Hapa balozi na ujumbe wake huko wazungu tupu. Halafu na wewe mke wa rais na rais mwenyewe na mawaziri huko. Na mimi niko hapa. Yeah. Unaona? Basi. Sasa tunakwenda pale, mnasema namna wote mstari mmoja afu mnaangalia mbele. Kwa heshima na taadhima safi kabisa, alafu natabasamu. Namna hii. Mniangalie, halafu na nyinyi mtafanya mazoezi. Hapo toka Ikulu hapo. Alafu natabasamu. Basi, umeona zamu yenu sasa. Hapa tuko Ikulu, bahati pekee katika dunia hii. Joseph ya kufanya biashara, bahati nyingine. Sasa angalia mbele sasa. Sasa mnasema vizuri. Sasa tufanye haraka haraka, sio wewe una hii huwa inakaa huko. Simtie aibu wewe. La, ya. Halafu tutanenepa wewe. Wewe kimbaumbau hivi. Wafikiri kama mbuga utakuwa hivi. Haiwezekani. Haya, angalia mbele. Pesa, fanya haraka eh. Ya. Sasa chap chap. Unaangalia mbele unatabasamu. Kama mimi nilikuwa natabasamu basi. Alright. Usipinde mdomo mama yangu. Wewe usipinde mdomo bwana. Mama Mboni jamani. Na oho, huo mdomo usiweke kama wa samaki. Sasa ukipanua hivi una maana gani? Eh? Mdomo weke tu uwe kawaida. Hilo sio kawa hilo. Ala. Tabasamu kidogo. Mama. Sasa hii mishipa hii kama meno ya ngiri ya nini? Jamaa, tulieni jamani. Unajua sasa, hebu nione. Mama yangu wewe. Wewe moyo hebu tu. Na oh, ndio sababu. Ya? Safi. Sasa kuna hawa jamaa, wanakuja jamaa wengi sana wenye maduda ya. Basi kwa chaka achwa achwa achwa. Sasa unasikia tu mara moja tu chop. We wacha bana. Yaani hapo mambo yanakuwa safi kabisa. Ndio. Ehe. Tayari.
Tayari kitu gani?
Eh? Tayari kitu gani?
Tayari picha.
Picha?
Ndio. Kesho yake kila ubalozi dunia nzima kwenye magazeti wanasoma, Mheshimiwa mbunge Kisaro Akiwa amepiga picha pamoja na rais, akiwa na mke wake Mama Mboni upande wa kushoto, unaona hiyo? Na rafiki yake Joseph upande wa kulia. Unaona hiyo? Sasa unategemea bahati utaipata mara mbili. Sasa mimi huku nimefanya kazi yangu, huyu naye afanye kazi yake, na wewe kwa sababu niko mbunge. Kweli hatuwezi kufanikiwa. Mama Mboni, eh?
Tujaribu Baba Mboni. Tujaribu.
Ya, sasa tuanze. Tuanze na wewe.
Sawa, anza na shemeji.
Sawa, sawa, sawa. Manake tuanze kazi kwa kweli.
Ya, sasa wewe no, hapana.
Kwa kweli.
Ngoja kwanza. Mama, tuanze na Mama Mboni.
Sawa.
Mama Mboni, kuanzia leo kwenye mashughuli yako yote yale, mikahawa, maduka, sijui sokoni, saluni.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa kuanzia leo kwenye saluni kule,
Ndiyo. Ndiyo.
watu wale wakali wakija, una wakali kwa ofa, halafu wanakwenda bure.
Ya.
Bure.
Ya, shemeji bure.
Ama hivi wewe utapata ubunge siku hizi bila kumwaga pesa? Huyu anaishi dunia gani huyu? Ndio, kila kitu bure.
Ya.
Ili watu tuwaweke hapa mamboni.
Sawa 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 kabisa.
Kwa kuanzia leo nasema kali wakija bure, relaxer bure, wevu bure, retachi bure, makamba kamba yale bure.
Bure. Bure. Bure. Bure.
Halafu nunua kanga na vitenge.
Ndiyo. Sawa.
Ndio. Huyo huyo aliyempa ofa unampa na kitenge kama sio kanga.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Mwenye mtoto chukua shilingi 2000 mpe mtoto wake.
Ndiyo.
Eh?
Nitafanya hivyo.
Yeah, halafu kwenye maduka punguza bei, sokoni punguza bei,
Nitafanya hivyo. Ndiyo.
Ya, ya.
kwenye mashine za kusaga wasagie watu bure.
Ndio.
Sawa, nitafanya hivyo.
Hakikisha kina mama wote,
Naweka mkononi. Nitafanya hivyo Bamboni.
halafu wote wale tusipate kura mamboni. Kweli inawezekana?
Maana
Sasa wewe Joseph, wewe ndio utakuwa mpiga kampeni wetu mkubwa.
ndio.
Ah, na shemeji hiyo kazi umemfikisha. Hiyo kazi.
Sasa sawa kabisa.
Anaiweza.
Na Monica, leta ile bahasha ndogo. Halafu mwe wavumilivu.
Sawa, sawa.
Sawa, ni kipindi kigumu hiki.
Tutapata tabu sana, mtatukanwa, mtanyanyaswa, kejeli, mambo mengi mengi mengi.
Uvumilivu tu.
Lakini ya ndivyo ilivyo.
Uvumilivu tu. Uvumilivu.
Unaona? Sasa ya. Sasa Mama Mboni, hapa kuna milioni 1, eh?
Ndio.
Hizi pesa unaenda kuanza nazo leo, eh? Anza kuwagawia kina mama jioni hii, sawa? Haya, chukua. Chukua hizo nakwambia.
Nakwambia sipokei hela za wanawake zako, unasikia? Nikome, nikome, nikome kabisa.
Haya, wewe.
Sasa shemeji, ndio kazi tunaanza sasa hivi.
Kazi gani tunaanza?
Halafu tuna
Kazi gani tunayoanza kupokea hela za wanawake? Kazi ya kupokea hela za wanawake na kuuliza. Kazi ya hela za wanawake, eh?
Sasa Joseph, nadhani sasa utaamini shemeji yako. Shemeji yako ana wivu yani kuliko hata ule wa kuku. Sasa hela hizi nitafute mwenyewe hapa sasa. Wanawake bwana, yeye ana pesa, yeye pesa anazo.
I say.
Wivu tuna msumbu. Sasa hizi pesa zichukue wewe.
Sawa.
Kazitumie mara moja.
Ndio.
Tuanzie na hizo. Usiwe na taabu, okay?
Sawa, sawa.
Sawa. Sasa
Mimi nadhani mambo mengine tunaweza tukawasiliana baadaye.
ya, sasa nadhani mambo yote yanakwenda vizuri kama nilivyopanga nadhani. Kwa sababu lile ya. Yaani naona raha. Najisikia starehe sana. Yaani nanukia ubunge kutoka chini huko mpaka juu. Lazima tu niupate. Lazima niupate. Ya. Sawa kabisa. Sasa hapana. Kwa naweza nikapata ubunge sijajiandaa. Maanake ukiwa mbunge kuna tabia za kiubunge ubunge. Ya kwanza hivi, ya kwanza ni ipi? Ya kutembea. Ya kutembea. Maanake kama mheshimiwa mbunge Kisaro, lazima una heshima na wewe ya kubunge. Ya. Sasa inakuwaje? Unakuwa na briefcase moja huku imejaa makabrasha yote, si miswada, si bado daga. Ndio koko. Wewe subiri tu niupate. Hapo. Ya. Hapo sasa unatembea sasa kwa madaha yote yani. Yes. Yeah.
Namna hii. Basi I say la haula. Wewe ngoja tu upate. Yaani hapo tayari kwa kutembea hapo barabara. Hapo. Kinachofuata zoezi tena jingine lipi? Ah, ndio lile la kikao cha bunge tena cha bajeti. Huko huwa wanafanyaje? Kwanza wao huwa kabla ya kikao mnakaa tu holela. Popote tu mnakaa tu wenyewe pale mnaongea tu mambo ya kawaida. Unamuuliza mwenzio, bana, vipi kwenye jimbo lako huko? Mambo yanakwendaje? Anaanza kujikanyaga kanyaga, unajua sijui serikali haina pesa nini. Okay. Unamgeukia mwingine, bana, vipi na kwenye jimbo lako? Mambo yanakwendaje? Anaanza naye, unajua tena sasa bana serikali haina pesa, miradi ile. Naambia lakini kwao miradi inafanyika, wewe bana wewe. Sasa kidogo tu unasikia Mheshimiwa Spika, wote mnasimama. Halafu Mheshimiwa anasema Spika, kaeni. Tukikaa tu mimi pale pale. Swali la nyongeza Mheshimiwa Spika, ananipa ruksa. Nashukuru sana kunipatia nafasi hii Mheshimiwa Spika ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Swali langu ni kama ifuatavyo. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, je, yeye haoni kwamba kile kipengele cha 8 ile sehemu ya A, B na C vina jina ni hii na ni hii? Ndio. Vina jina ni na ni vyote. Sasa wewe tayari umeshamtia msumari wa moto. Atajibia wapi? Unaye tu kama luba, unamganda kama luba. Sasa mwisho wanasemaje? Wanakulebo jina kwamba mbunge mkorofi. Yeah, okay. Oh, sasa gani? Monica, jambo la kufurahisha. Maanake umeanza na wewe kufanya zoezi la ofisi ya mbunge. Safi kabisa. Wewe kazana tu. Ni mwenzio tayari. Nimeshafanya zoezi namna ya kutembea kama mbunge. Sawa? Halafu na jinsi ya kuwachachafya mawaziri bungeni. Wewe, yani na wewe nimekwambia sitakuacha. Ni lazima na wewe tutakwenda wote kwenye ofisi ya bunge. Maanake kila mmoja anabeba mzigo wake. Eti Monica.
Ah, sishike. Sishike kabisa, unasikia?
Ama
Mwanzo na mwisho leo. Wewe utakuwa bosi, mimi secretary. Baba Mboni, Monica. Kwisha, hakuna cha zaidi hapo. Tunaelewana?
kwani kitu gani kimetokea?
Ah, usinisogelee, yani sitaki hata kusogelea, usinisogelee kabisa. Hivi unafikiri mimi mtu aina gani?
Ngoja mimi sielewi.
Unafikiri mimi mtu aina gani? Unafikiri nimetengeneza kwa mbao mimi au chuma?
Kwani vipi?
Eh? Basi kama ulikuwa hujui kwa taarifa yako nikupashe. Eh? Nimeumbwa kama ulivyoumbwa wewe na nyama hizi, unaziona nyama hizi? Na nina roho. Na roho inaniuma, tena inaniuma sana. Anakuja hapa siku zile mke wako yuko anafanya nini hapa? Anafanya nini hapa? Anafanya nini hapa? Wewe umekaa unatazama, unafikiri mazuri? Anauliza mimi nafanya nini huku ndani, ajui kama hapa niko ofisini. Baada hawajaja wanawake zako wengine hapa. Eh?
Wa wapi tena?
Bosi, huko ofisini wanakuja. Utasikia mwenyewe unaita, "Monica, leta bia mbili na kuku kwa Rose. Monica, akija mgeni mwambie sipo. Monica, mwambie mhudumu atayarishe mashuka ya vyumba vya mapumziko."
Ala, sasa Monica, hata hao Ni wateja wetu wa kiwanda, lazima kuwahudumia.
Una Nini?
Eh?
Wateja gani? Wateja wakiwa hivi?
Ndio, sasa wewe si unaelewa kabisa.
Hivi unafikiri mimi mjinga sana sielewi kinachoendelea huko ofisini? Eh? Unafikiri kila kitu kinachoendelea huko ofisini mimi sikijui? Eh? Kwanza hebu nikuulize swali moja, unanionaje mimi?
Sasa kwa vipi sasa?
Eh? Niangalie vizuri kuanzia juu mpaka chini. Msichana kama mimi, eh? Najibabu kama manake wewe kwangu ni babu. Eh? Vijana wenzangu hapa mjini usiku na mchana wananitafuta. Eh? Damu moto. Hebu angalia vijana wenyewe walivyo wazuri, vijana wachangamfu na jibabu kama wewe. Eh?
Ah, sasa umeamua kunisimanga sio?
Mimi Sikusimangi, nakueleza ukweli, nakueleza ukweli.
Ila nini sasa? Eh?
Wewe kama unataka tunaheshimiana bwana. Sio unanifanyia mambo kama haya. Eh? Na mimi nahitaji heshima.
Sasa basi tusikizane.
Heshima kitu cha bure. Eh?
Basi tusikizane.
Bado sijamaliza. Sijamaliza, usinikatize nimekwambia.
Ngoja basi.
Bado sitaki mimi hayo.
Nitakununulia tiketi ya kwenda London wiki 2.
Sitaki.
Halafu tutakujengea na nyumba Monica.
Sitaki, sitaki, nimekwambia sitaki.
Punguza sasa.
Bado kwanza unanikatiza na mimi nataka kuambia hasira zangu. Bado hujaanza mambo yako ya nani hapa ya ubunge bosi. Ukiingia hapa ofisini, eh, haushikiki bosi. Uko wima wima, eh.
Aya. Ndio.
Ubunge umeingia huku umetoka. Ubunge, ubunge, ubunge. Yaani ni mradi ofisi yetu utafikiri imewaka moto, eh?
Aya, sasa wewe
Utasikia unaita mwenye Monica, andika cheki ya milioni 2 kwa Rose.
ubunge lazima pige kampeni, bila kampeni huwezi kushinda.
Monica, andika cheki ya milioni 3 kwa bi mkubwa.
Sasa mimi wewe usiuelewe nini?
Monica, weka kwa faili la matumizi.
Wewe unafikiri
Monica, andika cheki ya milioni 3 kwa Rosemary.
Oh.
Monica, andika cheki ya milioni 1 kwa bi mkubwa.
Monica.
Weka kwa faili la matumizi. Nini?
Faili la matumizi.
Limefanya nini?
Faili la matumizi liko wapi? Nalitaka mara moja.
Faili la matumizi limefanya nini? Liko ofisini kwangu.
Nalitafuta, nalitaka mara moja, kalete.
Liko ofisini kwangu. Liko ofisini kwangu.
Kalilete nasema haraka. Pesa.
Naenda tu kwa sababu ni kazi.
Potelea mbali, haraka nenda kalete. Epo. Unaona sasa? Na kampeni zimenishika mpaka shingoni sasa mambo kumbe nasema mambo ya maana mengine kama maskini. Yaani, ay. Kwa nini imekuwa hivi? Yaani hizi kazi fanya haraka Monica, lete haraka hilo faili na pesa. Funga na mlango. Funga mlango, sitaki mtu kabisa hapa. Sitaki mtu. Fanya haraka. Aba. Wewe unafikiri mchezo. Hii ndo lenyewe lina unaona? Eh? Kukomboa makonteina 70 ya kiwanda bandarini. Gharama yake shilingi 100, shilingi milioni 105 Monica. Unaona? Nilihonga milioni 5. Eh? Makonteina yote yakaja hapa kiwandani. Milioni 100 nilikula. Mama yangu we, kwa nini hili ulikuwa hujaliangalia wewe? Eh? Lete mafaili mengine yote haya. Hebu fanya haraka. Haraka. Pesa. Unaona? Haya. Nyingi hapa hapa. Magari 5.
Haya.
Ngoja ili hapa nyingine Monica. Magari 5 ya kiwanda. Manunuzi ya magari matano. Ndio yale magari tulionunua, halafu moja nilimpa mke wangu, moja la manyasi ya ng'ombe, moja la nyumba ndogo, moja la baba mkwe. Ala la la la, hayapo kiwandani haya Monica wewe. Kwa nini ulikuja nikumbusha? We, tafuta, angalia haraka huko. Polisi hana kazi yani, ushahidi wote upo. Hakimu naye anakusondeka tu miaka anayotaka utakapo ambaje utajitetea wapi?
Boss.
Wewe kile kitu umemwachia eh?
Boss, boss. Hii hapa.
Nini? Hii hapo nini? Wewe ngoja halafu eh?
Hii hapa hapa. Hii. Cheki.
Ya, Sherehe za kiwanda kutimiza miaka 25. Gharama shilingi milioni 58. Monica, hatukufanya sherehe, hela niliiba mama yangu. Chana. Chana. Ndio. Ay, wewe. Yaani la la la. Hebu tafuta vitu vingine. Wewe unakaa mambo ya maana unaacha, tunashughulikia ya, unaona? Sasa bwana sasa okay. Nadhani zimekwisha. Hebu. Nyingine hii hapa. Monica hii hapa. Unaikumbuka? Redundancy. Redundancy, nilifukuza kazi wafanyakazi 800. Mishahara yao Monica bado nakula. Mama yangu we.
Huu msumari mwingine wa moto, ficha, ficha hapa. Ficha hapa, kachome mwenyewe. Yaani usimpe mtu, uchome mwenyewe. Unaona? Halafu lete. So wewe umekaa una mambo unajali mambo mengine tu ya nani, alafu wewe unasahau vitu kama hivi. Ya, unaona? Sasa sawa, safi kabisa. Unaona? Sasa Monica, hatari hii yote hii sasa ningekamatwa nao mimi, wewe utapata faida gani? Eh? Wewe unakasirika lakini baadaye tunapatana Monica, eh? Unasikia? Usiwe najua sana unakasirika na nini, lakini sasa ndio mambo yanavyokwenda hivi. Kwa hiyo tujaribu kuheshimiana, eh? Tukumbushane masuala mengine, unaona? Sasa usiwe na wasiwasi, nitakutimizia mambo yote bana. Sasa wewe ya ndio, au wewe usiwe na wasiwasi. Nani? Oh, na Joseph, karibu sana. Sasa Monica. Ya, karibu sana Joseph. Nani kampeni la kwendaje? Sasa nani Monica, hebu chukua mafaili. Chukua alafu na makaratasi yote hayo. Ya, sasa sasa kafanya kazi moja. Hayo makaratasi choma moto. Koroga na mti. Bale majivu. Alafu ile majivu choma, saga. Saga kwa mguu wako kabisa. Okay?
Sawa.
Alafu la pili, mafaili. Mote tunamochana chana mle.
Mm.
Weka rekodi upya zifuatane, moja baada ya nyingine, eh?
Sawa.
Sawa sawa. Ili wakaguzi watakapokuja wasigundue kitu. Sawa? Sawa. Hiyo kazi ifanye leo mara moja imalize.
Sawa.
Usiende nyumbani bila kuimaliza. Yeah. Unasikia? Sasa nani? Wewe Joseph. Joseph. Niambie habari za kampeni. Kampeni za kwendaje?
Yeah, kampeni zinakwenda vizuri.
Ah, safi. Mimi sasa ni
Kwa kweli kila kitu kinakwenda vizuri, watu tunawakuta pale wanasema kwa kweli mzee Kisaro, sisi tunamtaka Kisaro.
Ndio? Ah. Safi. Aha.
Kwa hiyo mzee, kwa kweli mambo yanaenda mazuri yote kama tulivyopanga.
Barabara. Sasa wewe ulikuwa unalalamika nini? Hofu tu, oh, unajua mzee mambo ya siasa haya sijui nini. Sasa tunaona tuna ingia ulingoni, mambo yanajipa yenyewe.
Mambo yanakwenda vizuri. Kuna tatizo moja mzee,
Tatizo gani? Eh? Sema kile kitu kimetokea. Joseph, sema tu wewe ni mwanaume bwana.
mpinzani wako bado ana nguvu,
Ana nguvu kivipi na sisi?
na mimi naona hiki kiti anaweza akakichukua kwa kweli.
Hapana Joseph, hapana Joseph, kwa sababu gani? Tumetoa pesa, sisi tumesaidia watu, tumetoa vitu, watu tumewasaidia kwa hali na mali.
Sio swala la kutoa pesa mzee, sio swala la kutoa pesa.
Itakuwaje atushinde bwana? Ila ni
Swala bwana, huyu mtu anaonekana anakubalika na kuna watu wasiokuwa na pesa kama yeye wanamkubali.
Ama
Na zaidi ni namna huyu bwana anavyo kampeni.
ana kampeni je?
Anatembea kwa miguu, akifika kule anaongea na watu, kina mama, habari zenu kina mama, na vijana salama salama, wazee hamjambo, mpo? Haya mimi napita. Ana kampeni kwa miguu.
Sasa nawe Joseph anza kutembea kwa miguu. Basi.
Anakwenda mpaka kwa mama ntilie.
Sasa unafikiri utafanyaje?
Akifika kule kwa mama ntilie anaagiza chakula. Mama, naomba mchicha, mchicha na ugali. Anaweka mchicha pale chini, anakula na kina mama pale, anaongea nao.
Na wewe anza kula kwa mama ntilie bwana.
Si hivyo tu, sio hivyo, anakwenda mpaka kilabuni.
Ala. Ila nini?
Akifika kilabuni, yule bwana kama kuna komoni anakunywa, kama kuna kindi anakunywa, anakunywa komoni. Hebu mpe na mzee pale lita 2, mpe lita 2 za kijana.
Unaona Joseph? Joseph nilikwambia jifunze na wewe pombe. Sasa unaona sasa.
Na sio hivyo tu, anakwenda mpaka kwenye misiba.
Ila nini? Sasa
Akifika kule kwenye msiba, yule bwana anashughulika, mara akatokea huku, mara akaingia huku. Kina mama, kina mama nyamazeni, kina mama basi mvumilie kina mama, ndio hali ya kilimwengu. Hayo ndio maneno anayoyasema kuwafariji watu. Kina mama basi, Mungu kachukua kiumbe chake. Jamani, mimi mchango wangu huu hapa, lakini hana hela.
sasa wewe Joseph kwenye misiba sasa wewe nunua majeneza.
Na huyu bwana kwa kweli kampeni zake zina
Kanga jamani, kanga jamani, kanga baba Mboni, kanga jamani, kanga, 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 make foleni kule kubwa.
Basi wala usio na wasiwasi, eh? Kanga za nini, za wapi kwanza?
Za kina mama kule foleni kwenye kampeni wataondoka jamani, kanga. Za kina
Oh.
wapo.
Monica, Monica, Monica.
jamani, kanga hizo, kanga. Kanga jamani, nakutana na makubwa mwenzenu baba Mboni.
Monica, kanga Monica.
Baba Mboni, Baba Mboni nakutana na makubwa, nakwambia baba Mboni, sikiliza baba Mboni, nakutana na makubwa huko.
Fanya haraka. Eh? Eh? Eh?
Shule za msingi zote hazina kalamu, daftari wala penseli.
Nunua madaftari, penseli.
Hata na chaki wagawie, usiache
Ndio.
Hizo
bwana.
Wote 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 wote.
kanga zipo hazipo jamani? Kanga.
Monica, kanga Monica, wapi Monica hizo aya.
Kanga jamani, Baba Mboni nachelewa. Kanga Baba Mboni, Baba Mboni, Baba Mboni.
Sasa
Nakwambia kina mama wanakuja kuomba unga wa kupikia.
hapana, nunua unga wa dona, wewe wagawie bwana, usichelewe.
Ndio.
Jamani kanga mwenzenu, kanga nachelewa, kanga.
Wewe Monica, Monica hizo kanga.
Baba Mboni. Baba Mboni, nakutana na makubwa mwenzenu. Asije mama mmoja na mwanae hoi bin Tabani. Kaja kambeba mtoto wake. Mama ameniletea. Mama. Mama, kama utatuletea dawa mama kwa ajili ya watoto wetu mama, tutampigia mume wako kura mama.
Hilo dogo mama Mboni, nunua koro queen gawa.
Ya, ndio.
Ndio, wewe unafikiri nini bwana? Basi.
Jamani kanga hizo zipo hazipo? Kanga jamani, kanga.
Monica, Monica, kanga, kanga Monica, wapi kanga bana?
Kanga jamani, kanga. Kanga. Shemeji nako kwako vipi? Eh?
Sasa mimi
Mimi kwangu nimefika kule,
Ehe.
fanya
wale vijana wanataka kuoa. Unasikia?
Ndio shemeji. Ehe.
Lakini pesa za kuolea hawana.
wa Joseph, waoze, wape vishika uchumba, lipa mahari zao, hata wachumba watafutie. Huu muda wa kumwaga pesa tupate pesa.
Kanga hizo jamani, kanga
Oho.
Sasa shemeji.
tunachelewa jamani, kanga jamani, kanga.
Monica. Monica, Monica, wapi? Magayo malori bado yatakuja sana.
Lakini Baba Mboni, Baba Mboni, kuna jambo moja zito.
Sasa sasa hii nini sasa? Nini?
Eh?
Kuna jambo moja zito.
Jambo zito vipi? Limefanya limetoka.
Hivi ninavyoongea Baba Mboni, nakwambia wanawake hawashikiki. Hawashikiki kabisa. Kila ninapoenda, unajua wananiambiaje? Shoga tukwambie, eh? Kanga sisi tutapokea, pesa tutakula, vitenge tutapokea, lakini mumeo kura hatumpigii. Wanadai kwamba kura za siri. Kwa hiyo siku hiyo ya kupiga kura watampigia kura yule bwana anayewafaa, wanamfahamu wao wenyewe, bwana atakayesaidia katika matatizo yao kwa jamii yao. Lakini Baba Mboni, mtu wa aina yako na wewe mwenyewe kura hawakupigii. Isipokuwa nasikia wanaume wanaopokea hela wanaona aibu, kwa hiyo wanawapigia kura wale wanaowapa hela. Lakini wanawake wamesema pesa watapokea, kanga watapokea, vitenge watapokea, lakini kura hawatoi. Jamani, hata wale wachache nilioacha kule wataondoka. Hizo kanga zipo hazipo?
Kanga, kanga, Monica, Monica.
Kanga jamani, kanga jamani, hazipo hazipo? Kanga jamani.
Kanga Monica, ziko wapi?
Baba Mboni nazifuata huko huko.
Sasa
Nazifuata huko huko shemeji. Utanikuta kwenye lori.
Sasa waambie basi
Haya.
Utanikuta kwenye lori, nazifuata huko huko.
Haya nenda.
Ndio.
Watusubiri.
Sasa Joseph, sasa tubadilishe na mbinu.
Ndio.
Wewe sasa baada ya kutoa 2500 wape 5500.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Hela nitakuongeza. Hebu kanga, hebu kama angalia msaidie shemeji yako huko yadi.
Sasa ngoja mimi ni nani sasa? Ngoja mimi nisaidiane naye. Sawa, ngoja nimsaidie.
Gai magari atakuwa ameshakuja.
Shemeji.
Oh, mama yangu we. Sasa halo. Halo, nani mwenzangu? Ya, Alamdini? Ya, Mr. Kisaro bwana. Nilikuwa nasemaje? Mpaka sasa umekusanya kiasi gani cha pesa? Milioni 3 tu. Yaani milioni 3 mpaka sasa hivi muda wote huu kweli jamani. Alamdini mnafanya nini? Aha, okay, sawa. No, waambie hivi. Wao wanichangie hizo pesa. Usio na wasiwasi. Mavibali yao, ma contract manini nitawapa tu, wasio na wasiwasi. Kweli watapata pesa sana. Mimi wanisaidia kuweza kupata ubunge. Kweli pamoja na kwamba na bado nitakabidhi, lakini kipindi hiki ya wasio na wasiwasi. Ya, asante sana. Waambie bwana, jitahidi bwana. Hali ngumu sana, masuala yananipeleka vibaya. Okay, sasa sawa. Nitashukuru sana. Ya, kazana. Okay, sawa. Ulikuwa unasema una kitu kingine? Kitu kingine kitu gani? Kuna tatizo kuhusu mpinzani. Amefanyaje? We kweli? Hata kidogo nasema haiwezekani. Hapana. Haiwezekani. Haiwezekani nasema. Ala. Sasa mbona mtu anakwenda ovyo ovyo?
Mzee.
Mbele mpinzani, nyuma mpinzani, kulia, juu.
Mzee.
Sasa
Tafadhali mzee.
wewe wewe unapiga hoja unapoingia.
Nimeingia sasa hivi mzee. Sijaja muda mrefu.
Shida yako nini sasa?
Haya ni majina
Ya nani?
ya watu wote ambao wamekubali kupigia kura.
Wangapi?
Wako watu 900.
Oh, safi. Safi sana.
Hawa ni watu wa majengo, Konda Moyo, Jitegemee pamoja na Muungano.
Yeah. Okay. Sasa
Zile shilingi 2000 kila mmoja nimempa.
yani hata mjini kule watu wananania.
Wanataka baisikeli, wanataka sahani, bakuli, uma, vijiko, Sufuria, majiko ya kupikia, majiko ya umeme pamoja na radio.
Alafu tena Joseph ukasema mama Mboni sasa Kwa nini? Tumekosea wapi?
Halafu wapo wengine wanasubiri kabisa kwamba kama utaongeza hela watakupigia kura siku hiyo.
Fanya halafu ikawa tukaenda nasema hapa sasa ni nasikiliza, nasikiliza.
Mzee, taarifa yangu naona inapotea bure, wala uisikilize mzee. Ninayo orodha ya pili.
Ya, na yenyewe ya nini?
Hawa wako 800
Na wenyewe watanipigia kura.
wamejiandikisha kupigia kura.
Oh, safi sana. Safi sana Rashid.
Hawa ni watu wa Darajani, Chekeleni, Matangini pamoja na Madizini.
Safi sana Rashid. Ya, sasa naonaje?
Sasa hawa wanataka mashine za kusaga, wanataka mashine za kukoboa, cherehani, matrekta, mabati mzee, simenti, nondo, chokaa,
Huyu bwana ni kupambana naye ni ama hivi ya. Ni sasa ni bas bas.
maradi wanataka. Halafu wanasema kwamba upeleke mafriji, feni, halafu wajengee vibanda vingine vya kufanyia biashara.
Aha, kwisha sasa. Ya, bas, naona sawa.
Mzee, naona taarifa yangu inapotea bure, wala uisikilize.
Hapana, haipotei. Nasikia.
Nipe hela nipeleke kwa vitu vyote hivi ambavyo nimetoa ripoti yake, unipe hela nipeleke.
Nasikiliza, hamna tatizo. Ya, sasa. Sasa nilikuwa nasemaje?
Wanasubiri kabisa.
Pesa, ngoja niangalie tuna pesa kiasi gani, nje nikupe ili ukafanya hayo mambo.
Tusicheleweshe mzee.
Au sio na wasiwasi Rashidi, eh? Okay, okay.
Tusicheleweshe kabisa.
Wewe niangalie ziko kiasi gani.
Ama kweli mpaka kampeni hii iishe, huyu mzee atakuwa amejihalishia na mimi nitakuwa nimetajirika sana, kwa sababu zile shilingi 2000 kila mmoja zile niliweka hapa. Yaani mabaisikeli yote hapa, mengine nimegawia shangazi, mengine mke wangu, mengine nimeuza. Hey. Sasa analeta zile mashine za kusaga, mashine za kukoboa, na yale mafuriji, maredio. Tatajirika mno. Sasa hivi ninavyozungumza, nimekwisha fungua bangalo kubwa pale Darajani, vyumba 30 tapangisha kwa hela ya kigeni, sio hela ya madafu. Nitaoa wake wanne wanne kila leo. Tafungua ofisi kama hii. Tajenga ofisi, tapiga simu yangu Mobitel. Halo, dereva mbunge Rashidi. Kwa kweli nitatajirika. Utajiri gani nitakao kuwa nao huu? Afrika yote inapenda twist wewe. Hata sisi wanyama wa mosi, sisi tuwapenda twist, tunacheza na kuimba.
Kwa hiyo ya sasa ni kuvaa naye siasa.
Afrika yote inapenda twist we. Afrika yote inapenda twist. Mabibi wengi nitawapata.
Wewe Rashidi. Nini kichaa? Wazimu? Nini?
Samahani mzee, mimi nilikuwa nasherehekea kwamba umekwisha kuwa mbunge.
Una
Samahani sana mzee,
Yaani kumbe mimi nilidhani nimepata wazimu kichaa kumbe.
nimevunja taratibu za ofisi mzee. Tafadhali sana naomba unisamehe
Safi kabisa Rashidi, kazi nzuri sasa.
mzee, ni kama nimepandwa na shetani.
Hapana, hapana. Sasa wewe lakini sasa baada ya hilo kuna tatizo ambalo natakiwa tulishughulikie kwanza.
Tatizo lakini sio kwangu, kwa sababu mimi
Ya, kubwa sana. Ni tatizo la mpinzani.
nimegawa kila kitu kwangu mzee.
Mpinzani sasa hivi anataka kunyang'anya tonge la ubunge. Na mimi sikubali. Na tumepambana, lazima tupate ubunge. Eh? Wewe mwenyewe unajua ulivyotugharimu. Haiwezekani. Sasa ninachotaka mimi ni kwamba ama zake huyo mpinzani au zangu. Mmoja lazima mmoja mwe mwenzake. Lazima tumuwahi. Nataka huyu mtu uniondolee, nibaki peke yangu.
Lakini mzee, unaelewa kwamba sasa hivi tukifanya jambo lolote juu ya mpinzani watajua kwamba ni sisi.
Hiyo najua. Hiyo niachie mimi. Wewe niachie hilo swala.
Sasa mimi naona njia moja, tuwatafute wahuni. Naona pesa tunayo, hatuna wasiwasi, tunawapa hela. Tukishawapa hela, siku yeye anaondoka anakwenda kwenye mkutano wake, wanampiga mawe, anaacha kufika, tayari tumeshinda.
Hapana Rashidi. Hiyo ni mbinu ya kitoto sana. Lazima tuangalie mbinu za maana.
Au tunaweza tukatafuta pia wahuni wakakata magogo makubwa, siku yeye anaondoka kwenda kwenye kampeni yake, wanalaza barabarani, anaacha kuvuka pale, anachelewa kule.
Wahuni. Halafu
Watu ambao wanamsubiri kwenye kampeni kule wanatawanyika, tayari amekosa watu, tumeshamshinda tayari.
Rashidi, hiyo mbinu imepitwa na wakati. Ni lazima kwanza tunamtafuta sisi ni mpinzani. Sasa wewe unaenda kuwasumbua wananchi wote ambao wanatumia barabara zile. Kwa nini? Sisi na yeye basi. La msingi ni kumtoa. Nibaki peke yangu. Na hiyo kazi unaiweza wewe basi. Sasa fanya hiyo kazi kwa hali na mali.
Unasemaje Rashid?
Nitajaribu.
Utajaribu eh? Ya, safi. Sasa nilijua kwamba lazima utaweza.
Lakini mzee, iwe ni mara ya mwisho kabisa.
Nakuamini sana. Na mimi najua.
Kwa sababu mimi kukusaidia wewe ninahatarisha usalama wa familia yangu na mimi mwenyewe binafsi.
Usiwe na wasiwasi. Ah, hilo haina tatizo. Sasa kwa hilo
Sasa madam ni mpinzani, kitu cha msingi ni pesa.
Zinahitajika pesa najua.
Ndiyo.
Sasa hebu niambie, tunaweza tuanze na pesa. Unataka kiasi gani cha pesa?
Nafikiri tuanze kama na
Gari nitakupa masaa 28. Kwa hiyo hilo sio tatizo.
sawa.
Kwa hiyo
Tuanze kama na milioni 10.
tu la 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 la. Rashid, milioni 10.
Halafu mzee unipe kama na 500,000 kwa ajili ya mafuta. Kama nitakuwa nayo hiyo 500,000, mambo nitayafanya vizuri mno. Sitapata migogoro kabisa mzee. Halafu pia kama utanisaidia kama kamilioni angalau kwa ajili ya mama watoto nyumbani, nikitoka angalau anakuwa na furaha.
Sasa wewe unadhani pesa inaokota? Eh? Wewe usifikiri kila kitu mimi na nani hapa baba. Wewe kazi kusema tu hapa.
Tunasaidiana mzee.
Sasa ngoja sikiliza. Hebu ngoja kwanza. Na Monica, hebu njoo hapa. Milioni ya okay.
Tujitahidi tumalize mambo mzee.
Sasa usiwe na wasiwasi bwana. Wewe tulia. Andika cheki ya shilingi milioni 12. Matumizi ya kiwanda, matumizi ya mkurugenzi kwa shughuli za kiwanda.
Bosi, lakini kama tulivyokubaliana yale mafaili, cheki hewa mimi zote nimeshachana na kuchoma moto.
Yeah. Ya, kweli, kweli.
Na cheki zilizobaki nyingine nimeziandika upya, nyingine nimebadilisha tarehe, tarehe zinafuatana.
Sasa
Sasa hivi mafaili yote safi. Hata akija mkaguzi kuangalia hawezi kugundua kitu chochote. Sasa hivi unaniambia niandike tena cheki ya huyu, huoni kama nitakuwa nimefanya kazi ya bure mimi?
Monica, mambo yameshanifika shingoni. Sina ujanja. Yaani hiyo ni cheki ya mwisho, sidhani kama nitaandika. Yaani
Bosi, vitu kama hivi vina matatizo lakini bosi. Na hivi tena bosi unajiandaa kugombea ubunge, mambo kama hayo unatakiwa uyaepuke kabisa.
nafahamu sana.
Wewe sio bosi, usibishe.
Najitahidi. Nyamaza nimekwambia. Hebu nitakufukuza hapa. Sasa Monica, andika andika cheki milioni 12, matumizi ya mkurugenzi Kisaro ya kiwandani.
Matumizi gani?
Sasa hapo ndo akili yangu inashindwa kuchanganua mambo. Sasa we, come on Rashidi.
Aweke na mashine. Tusisabu kabisa.
Kichwa changu kime. Sasa tafuta wewe angalie matumizi gani.
Sawa, ulisema kiasi gani?
Nini milioni 12. Milioni 12 tu.
Na kale kamilioni kangu mzee, asisabu kabisa.
Andika hizo hiyo milioni 12, andika cheki hapo mpe Rashidi.
Niandike.
Atanipa.
Haya.
Hai.
Wewe Monica umezoea kunizika. Leo kama niletea mchezo hapa mimi nakubomoa. Hamna msamaha.
Sikujua kama kampeni zinakuwa ngumu katika hali ya namna hii. Yaani unamwaga pesa, unapoteza muda, mtu una raha, matatizo tu. Sasa nitafanyaje? Mama Njeru ndio amenizulia janga. Ujanja sina. Lakini na ubunge mtamu. Na mimi kuacha ubunge siwezi, manake hapana. Nipambane tu. Mwanaume ukizaliwa ni kupambana. Sasa napambana mpaka dakika mwisho. Sasa unasemaje?
Sasa mzee, ile kazi ulionipatia ya kuhusu mpinzani tayari imekwisha kamilisha kabisa.
Ndio. Kazi gani? Imekuwaje? Unasemaje?
Umebaki peke yako kama ulivyo.
Wewe kweli?
Sikudanganyi kabisa mzee.
Lakini sasa
Ndio.
Sasa ndio.
Usicheke Baba Mboni, Baba Mboni usicheke, usicheke Baba Mboni. Haya mambo kwa kweli Baba Mboni usicheke.
Sana sana.
Mpinzani ana nguvu Baba Mboni.
Wananchi oye! Wananchi oye! Jamani, hapa sijasikia hapa. Wananchi oye! Ndugu zangu, kabla ya yote ningependa kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa kuhudhuria katika kampeni zetu hizi.
Na pili, naomba mniruhusu nizungumze machache yanayomhusu Mheshimiwa mbunge. Samahani sana, hajawa mbunge, lakini naamini kabisa siku si nyingi atakuwa mbunge. Mbele yetu hapa ni ndugu Kisaro ambaye kwa kweli yeye amekuwa ni mtu mwenye sifa nyingi na anazo sifa zile za kuweza kutuongoza. Ndugu Kisaro ni mtu wa watu na amekuwa akipigania haki zetu kwa muda mrefu. Kama mtakumbuka, yeye amezaliwa hapa hapa, amekulia hapa hapa, amesomea hapa hapa, lakini asante sana, asante sana.
Tunamfahamu baba, tunamfahamu, tunamfahamu.
Akawa amekwenda mbali huko kusoma, lakini mawazo yake, fikra zake zote zilikuwa juu yenu siku zote. Na hivyo basi akaona ni vema arudi aje ashirikiane na nyinyi ili aweze kulisukuma mbele gurudumu la maendeleo. Sasa yapo mambo ambayo ningependa niyaseme ambayo yanadhihirisha uwezo na imani ya Kisaro aliyokuwa nayo kwetu. Nakumbuka mwaka jana
Ya.
yeye mimi nilikuwa mke wangu alijifungua mtoto wa pili. Sasa ndugu Kisaro kwa moyo mkunjufu kabisa alitoa dazeni 12 za nepi. Bali kuna wakati mwingine tena ndugu Kisaro yeye ni mfugaji mzuri sana. Basi ng'ombe wake alikuwa ameugua na yule ng'ombe akawa amekufa. Ndugu Kisaro alitoa mguu mzima wa ng'ombe akanipa. Sasa ndugu Kisaro, labda nizungumze la lingine tena. Wakati fulani ndugu zangu wananchi, nilipata msiba. Msiba ulikuwa mkubwa sana na kwa kweli ulinihuzunisha sana. Ndugu Kisaro, naomba leo niseme hili swala na machozi naomba yasinitoke. Nilipata msiba ndugu zangu mkubwa mno. Jirani yangu alifiwa na binamu yake. Ndugu Kisaro akatoa malori 12 kutoka kiwandani kwake yakasaidia mambo ya msiba na nini, akatoa magari madogo mapickup, akatoa mapajero. Nakumbuka siku ile tulikuwa tuko kwenye mapajero tunaenda kuzika. Tumekwenda tumezika, na ndugu Kisaro akatoa mavyakula, akatoa masoda, mamichele, watu wakala wakashiba wakasaza. Sasa ndugu zangu, nisingependa nipoteze muda wenu mrefu, ningependa nizungumze la msingi sana. Ndugu Kisaro ana elimu nzuri sana. Yeye amehitimu na kwa kweli ndugu zangu, ndugu Kisaro atatuingiza katika karne ya 21 tukiwa kifua mbele. Yeye ana cheti cha mambo ya mapishi. Sasa atatusaidia sana katika masuala ya uchumi, katika masuala ya siasa na katika masuala ya kula. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, ningependa nimkaribishe ndugu Kisaro azungumze nanyi, lakini kabla ya kufanya hivyo, ningeomba ndugu zangu wananchi tuonyeshe kwamba Kisaro yuko na sisi, tuko nyuma yake. Kwa hiyo nitaanzisha wimbo na tutauimba wote kwa pamoja, na jukwaa kubwa hapa, naomba mnisaidie. Tumpambe Kisaro, tumpe kura za ndio, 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 tumpambe Kisaro, tumpambe Kisaro, tumpe kura za ndio. Kisaro moto! Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimlete kwenu shujaa mkombozi ndugu Kisaro. Kisaro, karibu sana.
Asante sana Joseph. Wananchi mpo? Tupo. Wananchi mpo? Tupo. Mbele yenu hapa ni Bwana Kisaro. Nimekuja hapa mimi Kuongea na nyie leo ili muweze kunipa kura zenu. Ya kumchagua Bwana Kisaro unajiwekea hazina kubwa isiyo na kifani. Mkinichagua nikiwa mbunge wenu, tafanya mambo mengi sana. Kati ya hayo mengi ni kama yafuatayo. La kwanza, nafahamu kabisa katika jimbo langu watu tuna matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo nikiwa mbunge wenu nitahakikisha kwamba kila baada ya miezi 6 kila mwanaume atapata shati na suruali, na akina mama kila baada ya miezi 4 nao watapata kanga au vitenge.
Tumpe kura za ndio jamaa eh.
Ya, jambo la pili inahusu watoto wetu hao. Hawa watoto wetu hawa, haya mambo ya kula nyanya chungu, mchicha mchicha, kabichi, mchunga, sijui vitu vya marufuku. Kwa sababu gani? Mimi nikiwa mbunge sitaki hawa watoto waugue magonjwa ya utapiamlo. Kwa hali hiyo basi, kama mtanichagua kuwa mbunge, kila nyumba kila siku mtakula nyama. Jambo la tatu, ya hasa mkinichagua kuwa mbunge wenu, jambo la tatu, tusikilizane. Jambo la tatu ambalo nitalifanya nikiwa mbunge wenu ni kuhusu akina mama. Mmemsikia Joseph hapa, anasema mkeo alijifungua kwa matatizo tatizo. Sasa nasema kwamba akina mama, kama nitakuwa mbunge, akina mama wote watajifungua bila shida.
Tumpambe Kisaro, tumpe kula za ndio. Tumpambe Kisaro, tumpe kula za ndio.
Ya, kwa hiyo wananchi, baada ya kusema hayo, nasema kwamba naomba kura zenu mnichague niwe mbunge wenu. Asanteni sana.
Kisaro moto! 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 Apoe daima.
Ndugu zangu, nadhani niliokuwa nikiyasema nyinyi mmeyashuhudia. Kwa kweli hata namna alivyosimama anaonyesha ndugu Kisaro ni muungwana. Sasa ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, ni wakati wenu na nyinyi mjimwae mwae muulize maswali. Kwa hiyo karibuni muulize maswali na ndugu Kisaro atakuwa tayari kuyajibu. Karibuni.
Huyu bwana ni mkurugenzi kwenye kampuni fulani hapo. Lakini mpaka dakika hii hiyo kampuni amekula imefilisika yote.
Mtume baba.
Sasa bwana huyu anasimama mbele yetu hapa anasema, "Oh, mimi nitakwenda ubunge, si nitajengea nyumba, sijui nini." Kampuni imemshinda. Je, kazi ya mkurugenzi umemshinda? Ubunge utauweza? Shilingi ngapi? Nini bwana? Eh? Ngapi? Ngapi? Anafaa!
Haya, tunaendelea na maswali.
Na mimi nimekaa muda mrefu nimemsikiliza huyu baba. Lakini jinsi nilivyomsikiliza, ahadi zote anazozitoa ni za uongo.
Wakina mama tunaangushana wenyewe kwa wenyewe jamani.
Tabia mbaya hii, sio katika nini mwanamke? Mzazi gani atakayezaa bila uchungu?
Mume wangu anafaa. Mume wangu anafaa.
Hatufai.
Anafaa mume wangu. Mume wangu anafaa.
Kwa kweli hata wanawake tutafaidika.
Nashukuru sana kwa kufika kwenu hapa na kunisikiliza. Najua kabisa kwamba mtanilinda na kura mtanipa.
Kinipa kura na nyie mtakula bwana. Hiyo, asanteni sana, nashukuru sana. Sasa nasemaje? Je, wananchi mtanichagua?
Uongozi wa nchi ya Tanzania unahitaji mtu mwenye busara tele.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.
Asiwe amevaa ngozi ya kondoo, ameficha makucha ya chui mbaya.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.
Anayejiamini ili aaminiwe na wananchi wake anaowaongoza.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.
Anayejiamini ili aaminiwe na wananchi wake anaowaongoza.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.
Amevaa ngozi ya kondoo, ameficha makucha ya chui mbaya.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.
Anayejiamini ili aaminiwe na wananchi wake anaowaongoza.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.
Anayejiamini ili aaminiwe na wananchi wake anaowaongoza.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi. Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.
Anayejiamini ili aaminiwe na wananchi wake anaowaongoza.
Ili tumpate mgombea mwaminifu, kwanza tumchunguze kwa undani zaidi.